Mkuu, kuna watu, kuna watu kule, kuna watu.
Kuna watu?
Ya, wamekuja watu, wamekuja watu.
Nasema kuna watu?
Ya, kuna watu wengi.
Hawajui pori langu watu waingie ovyo ovyo.
Wamekuja.
Wamekuja?
Ya.
Vijana.
Ndio.
Vijana.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Sasa vijana.
Ndio mkuu.
Kila mtu akae engo yake.
Ndio mkuu.
Hakikisha mtu atoki katika pori langu.
Ndio mkuu.
Sawa. Twendeni.
Wewe ushaanza mambo yako naye. Unajua msituni huko.
Na mkojo tatizo umenishika.
Lakini Angalieni hapo hapo.
Peleke azifa.
Ni makini.
Sisi tunaenda mdogo mdogo kama vipi?
Ah ah, tusubirieni.
Ah, basi sawa sasa.
Wawili waje.
Bibegi ni beba vitu vingi kweli yani.
Msituni mnajua. Mimi hata sielewi hapa. Wenyewe. Sio zetu mpata nini? Unajua sisi tupo msituni hapa.
Bana msituni kuna nini? Wewe ndio unatumia mchongo tuje huko. Alafu sasa kuna kitisha.
Acheni basi kuzuzana basi, acheni kuzuzana basi.
Nionyeshe ramani ipo vipi? Kwa hiyo ndo tunaenda huku
Si ndio? Yaani hapa tunapita hivi yani.
Kushoto. Au kulia? Kushoto.
Abdazaki, usife, amka.
Shemeji, shemeji, Abdazaki, jamani, Abdazaki shemeji, jamani,
Abdazaki, amka. Wewe Abdazaki, amka bwana, usife.
Kuna nini?
Shemeji
Abdazaki.
Kuna nini hapa?
Abdazaki.
Kafanyaje?
Sana tuelewe sisi ametoka huko sema amejauliwa, ngoja kwanza.
Hebu pisheni Pisheni bwana. Kuna nini hapa?
Abdazaki hatuelewi kafanya nini Abdazaki tu hivi namuona katika hali hii, si hatujui.
Tulieni bwana.
Vipi amekufa?
Huyu tayari kashaka huko.
Ai, wewe usifanye hivi Abdazaki amka.
Abdazaki.
Abdazaki amka.
Abdazaki.
Basi nenda basi mmoja akatoa taarifa kule kwa mkuu wa shule.
Abdazaki.
Sasa tukae hospitali. Abdazaki amka. Wewe fanya haraka, amka.
Shemeji.
Basi tumnyanyue.
Mwalimu Abdazaki kule, Abdazaki, mwalimu Abdazaki. Mwalimu Abdazaki, unakwenda ukamwona Abdazaki mwalimu. Mwalimu Mwalimu Abdazaki.
Fanyaje kwanza? Hebu kwanza usimshike hivyo. Usimshike hivyo.
Mwalimu Abdazaki.
Wewe. Huyu tushamwacha mwenzetu.
Wewe usifanye hivyo.
Sasa kumbe nisemeje?
Bado hajafa huyu.
Nisiseme hivyo kama Zuchu au?
Poleni sana.
Pole nini tuna mwalimu?
Mwalimu, tena kuna nini?
Tuwe na utulivu, relax.
Mwalimu, tutatuliaje katika hali kama hii?
Mwenzetu tayari kashatutoka. Kwa hiyo tufanye utaratibu mmoja. Tufanye utaratibu wa kusafirisha kwa ajili ya mazishi kwa sababu kashatutoka mwenzetu.
Kashai nafasi mwenzetu.
Lakini Mungu atusaidie kwenye hii hali tunayopitia.
Lakini mwalimu, naamini hajafa kabisa hapa. Tumpeleke basi hata hospitali mwalimu.
Sasa moyo udundo unaona.
Hapana, hapa hamna haja ya hospitali, hamna haja ya hospitali.
Mwalimu hajafa, itakuwa amesimama tu mara moja.
Mwalimu hajafa nini na wewe bana?
Mwalimu tumpeleke hata hospitali
Unaona ongea shubada.
Tusikilizane, tusikilizane basi, tusikilizane.
mwalimu.
Mimi ndio naomba mnisikilize. Tufanye utaratibu wa kusafirisha kwa ajili ya mazishi. Kashatutoka mwenzetu, no way out. Waambieni na wanachuo wote waliopo pale nje pale. Okay. Basi naombeni tumbebe tumweke ndani. Tufuate utaratibu mwingine unaofuata. Karibuni mbebe.
Sawa. Nanyue basi huko. Na kaka kizembe analialia nini? Mwenzetu kashatutoka huyo bana.
Wewe mbebe taratibu, mwanzo nikaumia wewe.
Kaumia nini bana?
Haya, bebeni, bebeni. Wengine miguu, wengine mikono.